Shetani amepanga kukupepeta kama ngano. Shetani amepanga, anapanga hata saa hii ukiwa hapa kanisani, yeye anapanga kinyume chako, anapanga kukupepeta kama ngano. So usipoandamana na Yesu utapepetwa nje. Ukiachana na Yesu kwa shughuli zako utapepetwa nje. Bwana sifiwe. Mfano ya hadithi inasemwa ipo ambayo inasema juu ya mtoto ambaye alimtembelea mzazi akiwa kwenye gari na marafiki zake. Wakaingia nyumbani, wakamsalimia mama. Mama akamwambia, wanangu, si mkae hata tupike, hata tule. Ah, mama tuna haraka. So they gathered, wakachukua vitu walizokuwa wanataka, wakaweka kwenye gari. Mama alijaribu kuwapangia, mama tuna haraka, wewe baki na vitu zako. Mama akamwambia, basi wanangu niwaombee muende na Yesu. Eh? Mtoto akasema, mama wewe baki na Yesu wako, sisi tuna haraka. Basi mama akainsist, wacha basi niwaekee hata tray ya mayai kwenye buti. Mama akaweka tray ya mayai kwenye buti. Mama alipoweka tray ya mayai kwenye buti akaingia kwenye nyumba, watoto wakaenda. Hawakufika hatua ya mbali, walipata ajali ya kufa kila mtu, asipone mtu isipokuwa mayai kwenye buti. Mama aliinsist, nataka muende na Yesu. Watoto wakasema baki na Yesu yako. Mama akasema basi wacheni tu niwaekee mayai kwenye buti. Ni kama na yule mtoto akasema basi mama, pamoja na Yesu wako weka hapo kwenye buti. Mtoto asiyemjua Mungu ni sawa na Mkristo asiyejua kuendana na Yesu, asiyejua kuandamana na Yesu. Ajali ilipotokea wote walikufa, lakini mayai haikupasuka hata moja. Andamana na Yesu. Make your decisions na Yesu. Hujui shetani amepanga nini kwa mtoto wako. Hujui anapanga nini kwa biashara yako. Hujui anapanga nini kwa ndoa yako. Hujui anataka kukupepeta namna gani. Amekuweka kwenye mteru, anakupepeta. Ukikatalia anakupuliza uangukie huko. Lakini ashukuriwe Yesu. Pigia Yesu makofi. Anasema yeye anayejua, yeye anayetaka uandamane na yeye anajua njia. Anasema shetani amepanga kukupepeta, lakini nimekuombea. Nimekuombea.